Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana popote ulipo. Nasikia kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hizi ibada tunazofanya na namna ibada ambavyo zimekuwa msaada sana kwenye maisha yetu. Viko vitu vingi vya thamani ambavyo watu huenda vinaonekana vya maana wakiwa navyo, lakini kwa sasa mimi binafsi naiona ibada ni kitu cha maana sana. Naona wokovu kuwa ni kitu cha maana sana, kwa kuwa wokovu unafanya zaidi ya vile ambavyo vitu watu wanakuwa navyo vinafanya vinaonekana kuwafurahisha, lakini kwa muda wa kitambo, kwa muda mfupi sana. Lakini ibada naona zinafanya makubwa ambayo hatukuwahi kuyafikiri wala kuyatazamia. Na ndipo wakati mwingine nikisoma maandiko yaliyo katika Zaburi ya 49, Zaburi ya 49 mstari wa 10 na mstari wa 16, anasema usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Na mstari wa 20 anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Nachomshukuru Mungu ni kwamba hizi ibada zimekusudia kutufanya tuwe na akili. Sio tu kuwa na vitu vingi, kutufanya tuwe na akili. Yaani kwamba ni wokovu ambao sio watu wanakuona na vitu vingi sana, lakini wanakuona una akili katika mambo unayofanya, vitu unavyofanya, wanaona kuna akili fulani inaonekana pale. Kama ambavyo sisi Kikosi Kazi tunasema wokovu kwetu ni akili, wokovu kwetu ni ufahamu, wokovu kwetu ni maarifa, wokovu kwetu ni uzima. Hivyo vikiwepo, basi tunaona tu kwamba wokovu ni kitu cha maana sana. Na hata nikimaliza kusoma nikisoma Mathayo katika Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33 anasema basi anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mimi kinachonifurahisha sana ni vile vinavyozidishwa kutoka kwenye wokovu. Yale mambo ambayo tunazidishiwa kutoka kwenye wokovu, ile ziada ya wokovu inanifurahisha sana sana sana. Siku ya Alhamisi nilikuwa nimeenda Mbeya kwa ajili ya kwenda kufanya kazi mahali. Nilifika masaa ya jioni na nikalala pale kambi kuu. Ijumaa nikaenda kufanya kazi mahali tulikuwa tunaenda kupiga bati. Zilikuwa ni kama bandu 3 na nusu hivi. Tulipoenda siku ya Ijumaa kufanya kazi, lile eneo ni eneo lenye upepo mkali sana. Upepo ni mkali sana. Katika kufanya kazi, ule upepo ulifunua bati moja, nikiwa nimepiga karibu kama nusu bandu tu. Upepo ulifunua bati mojawapo. Lile bati lilikuja kunikata vidole viwili hivi. Lilipokata hivi vidole viwili, damu ilivuja nyingi sana, ambayo ilichafua mabati yaliyokuwa juu na mabati yaliyokuwa chini kwa namna ambavyo ilikuwa ikiruka. Ikabidi tutafute vitu vya kufunga kama vitambaa kufunga kwenye vidole hivi. Sasa tulipofunga, lakini bado ikaonekana kiwango cha damu iliyokuwa inaruka ni nyingi, ikawa bado inavuja. Ikabidi mtu niliyekuwa nafanya naye kazi awai duka la madawa kwa ajili ya kwenda kununua vifaa ambavyo vinaweza kusaidia kufunga. Akanunua pale bandage zikaja zikafungwa, lakini bado damu ikawa inavuja. Kilichofanyika pale, ilibidi kutafuta spirit kuweka kwenye vidonda ili walau iweze kusaidia kwa namna yoyote. Ile spirit ilipokuwa ikiwekwa, kitu ambacho alishangaa sana niliyekuwa nafanya naye kazi ni kwamba akaniuliza akasema, mbona una ujasiri mkubwa sana, yani huonekani kwamba kuna maumivu, kuna nini? Lakini ni kweli kabisa kwamba damu ilivuja nyingi, vidonda vilikuwa ni vikubwa, lakini sikuwa nikisikia maumivu, ila damu ndo ilikuwa inanionyesha kwamba umeumia. Ikabidi alete spirit ile ikawekwa. Baadaye, baada ya kuonekana damu kama imefunga hivi, ikabidi niendelee na kazi. Kazi haikusimama. Tulikuwa tumeanza kazi, ilikuwa nafikiri masaa kama ya saa 5, tukaenda kufika saa 10 zile bandu 3 kama na nusu hivi nikawa nimemaliza kuzipiga, na baadaye kwenda saa 12 tukamaliza kofia kupiga. Kazi ikaenda vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe kilimshangaza kwamba kwa namna ulivyoumia lakini umeweza kufanya kazi.
Kwa kweli mimi mwenyewe baada ya kumaliza kazi nilimshukuru Mungu sana sana, na ndipo nilijua kwamba kumbe kinachofanya kwamba tunashindwa ni akili inakuwa imepata shida, kama ambavyo mara kadhaa baba ametusomea katika kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na mstari wa 14 kwamba akili ikitindikiwa ndipo ambapo tunajikuta tunakwama kufanya vitu. Yaani maumivu yanakuwa yako kwenye akili lakini sio kwenye tukio lenyewe. Sasa baada ya pale tumemaliza kazi jioni, tumeondoka, nikarudi kambi kuu pale. Baada ya kurudi pale, ukweli nilikuwa na ficha, sikutaka mtu agundue kwamba nimeumia. Zile bandage mkononi mwangu nikawa sitaki mtu avione kwa haraka, lakini Hosea ni mtu ambaye aliona vizuri na kiukweli akawa amesikitika. Na kufika kama saa 2 nikawa nimeondoka kurudi Kiwila. Niliporudi Kiwila pia siku ya mkesha hiyo sikuwa nataka mtu aone kama nimeumia. Tukaenda tukafanya ibada mpaka tulipomaliza. Kesho yake Jumamosi tukawa tuna kazi ambayo tulikuwa tumeahidiana kuifanya kanisani pale. Tukawa tumeenda kuzifanya zile kazi, kwa pale ikawa haina kuficha. Lakini nilifanya kazi pasipokuwa na shaka yoyote. Yaani vidonda havikunizuia kufanya kazi. Tukafanya kazi mpaka tulipomaliza jioni, tukaenda kwenye ibada. Siku iliyofuata ambayo ni jana sasa Jumapili, nikasema hapana, sitasimama mbele nikiwa na bandage mkononi, nitazitoa hizi bandage. Na kweli asubuhi baada ya kufanya maandalizi ya ibada yote, nikaamua kuzifungua, nikazikata zile bandage nikazitoa, tukaingia ibadani, tukaanza ibada. Ilipofika saa ya kusimama nikasimama kweli. Vidonda vilikuwa kama bado vinatoa maji kidogo, vinatoa maji kidogo. Lakini ajabu niliyokuja kuiona na uwezo wa ibada ni pale ambapo ilikuja kuonekana vile vidonda vilianza kufunga kwa namna ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Ilikuwa kama kuna kitu kinavuta ngozi kuivuta pamoja, na zilipokuwa zinavutwa zile ngozi ndivyo ambavyo vidonda vilikuwa vinafunga. Kwenye kidole kimoja katika hivi vidole vilivyokatwa viwili ni hivi vilikatwa pamoja na vyote vilifungwa bandage. Hiki kidole kilikatwa, lakini ukikiangalia hata kovu huwezi kuliona, huwezi kuliona kovu hapa kwamba ni wapi nilijikata. Ni siku ya Ijumaa, lakini huwezi kuona kwamba kovu ni wapi ambapo nilikatwa. Na kidole cha pili ni hiki ambacho kilivutwa, hata sielewi kakidonda kambaki kadogo hako kiasi ambacho inakuwa kama kaliumia, sijui ni wiki mbili zimepita muda gani. Kiukweli nasema Mungu, kuna ziada ambayo unatupa sisi, tutafute ufalme wako, sisi tutafute kufanya ibada, na kwa kadri tutakavyozifanya hizi ibada, kweli ibada zinatusaidia. Kuna namna, kuna ziada fulani. Ziada hatutapata pesa nyingi, lakini tutapata vitu ambavyo watu wanajaribu kuvitafuta kwa pesa nyingi na hawavipati. Afya ni kitu kinatafutwa kwa pesa nyingi sana, hakipatikani, lakini ibada zinaleta kwa urahisi sana. Naamini hakuna daktari anaweza kushona kidonda na kovu likapotea lisionekane. Hakuna huyo daktari. Hakuna daktari anaweza kushona akatibu kidonda akafanya matibabu ambayo kidonda yani ndani ya siku moja kikaa kimefungwa, kufika Jumapili tu, yani matokeo yakawa ni haya. Kwa sababu ya kuwapo ibada. Nimesema Mungu, wewe kuna makubwa ambayo umeyakusudia kwenye maisha yetu. Kuna makubwa ambayo umekusudia. Nimewahi kuumia vidonda, nimewahi kuumia, lakini haijawahi kutokea vidonda vikatibiwa kwa sura kama hii. Hapana, haijawahi kutokea. Haijawahi. Hii ni mara ya kwanza. Nimesema kumbe maneno ambayo pastor amewahi kusema kwamba kuna wakati imani tunapoibeba, kuna wakati ambapo kuna watu watakatwa kichwa, panga itakata kichwa. Kichwa kitatoka kabisa, kitaruka juu, lakini kitarudi pale pale. Upanga utaroa damu, lakini kichwa kitarudi kukaa eneo lake, na mtu ataendelea na mambo yake kama kawaida. Naamini hizi ibada zinaweza kufanya hivyo. Imani yangu imeongezeka sana kupitia hivi vidonda hivi. Imani yangu imeongezeka sana kiasi kwamba kwenye maombi ya jana ya masaa mawili nilikuwa na neno asante tu, na zaidi sana neno lililoongezeka nilikuwa namuuliza Mungu, wewe unafanyaje fanyaje? Mungu unafanyaje fanyaje mpaka hali inaweza kuwa kama hivi? Mungu unafanyaje? Na ndipo nikaja kuelewa Paulo anaposema ninataka kumjua Mungu na uweza Wa kufufuka. Ule uwezo uliomfufua ninataka kujua. Jana nikakuta nasema, Mungu nataka kujua ule uweza unaoivuta hii ngozi na kuiunganisha pamoja. Uwezo ambao kwa madaktari haupo.
Kila aaminiye
Uwezo wa madaktari haupo, ambao daktari hata akishona kuna kovu linabaki na matundu ya nyuzi zilipita yanabaki. Wewe Mungu unafanyaje? Namshukuru Mungu sana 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 sana. Nasikia kumshukuru Mungu sana. Na nambariki Mungu sana. Ibada tunazofanya naiona maana yake, na kiukweli tutafanya tu sana hizi ibada. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Amen.